Sambamba na kujenga viwanda, tumeendelea kuweka mkazo kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Spika, sekta hii bado ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Inachangia takriban asilimia 25 ya fedha za kigeni, asilimia 30 ya pato ya taifa, asilimia 65 ya malighafi za kiwandani na asilimia 70 ya ajira zote nchini. Lakini pia inachangia asilimia 100 ya mahitaji yetu ya chakula. Hivyo basi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeendelea kuipa kipaumbele sekta hiyo na tumeongeza upatikanaji wa pembejeo na zana za kilimo ikiwemo mbegu bora, mbolea, viuatilifu na matrekta. Tumeongeza uzalishaji wa miche ya mazao ya kimkakati. Tumejenga na kukarabati skimu za umwagiliaji, vihenge vya kuhifadhi mazao. Tumefufua masoko ya mazao, tumetafuta masoko na tumeimarisha vyama vya ushirika. Vile vile tumeongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta milioni 1.4 mwaka 2015 hadi hekta milioni 5 mwaka 2020. Na hii imesaidia sana kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Tumejenga mabwawa mapya 104. Tumeongeza idadi ya ng'ombe waliohamirishwa kutoka 105,000 mwaka 2015 hadi 514,700 mwaka 2020. Tumetoa chanjo ya mifugo na kusambaza dawa za kuogeshea mifugo. Tumeimarisha pia ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi, kuanzisha kanda kuu tatu za Ziwa Victoria, Tanganyika na Pwani, pamoja na kudhibiti matumizi ya zana za haramu. Mheshimiwa Spika, nakumbuka kuna wakati waziri wa uvuvi wa mifugo Mheshimiwa Mpina alikuwa akitembea na rula hadi kwenye migahawa. Lakini hii ilikuwa ni katika kazi ya kuhakikisha tunapata mafanikio haya ambayo tumeyapata. Zaidi ya hapo, tumehamasisha na kufanikiwa kuongeza idadi ya wafugaji samaki kutoka 18,843 mwaka 2015 hadi 26,474 mwaka 2020. Tumeongeza idadi ya mabwawa kutoka 22,545 hadi 26,445. Vizimba vya kufugia samaki fish cages kutoka 109 hadi 431. Na uzalishaji wa vifaranga kutoka vifaranga milioni 890,000 hadi vifaranga 14,531,487. Sambamba na hayo, mwaka 2017 tulizindua mpango wa pili wa maendeleo ya kilimo ASDP 2 wenye malengo wa kukifanya kilimo chetu kuwa cha kisasa na cha kibiashara na chenye tija. Vile vile tumeongeza mtaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa shilingi bilioni 208 kupitia mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Serikali pia imeipatia TADB dola za Marekani milioni 25 sawa na shilingi bilioni 57.8 ili kuendesha mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo wadogo wenye lengo la kuchagiza mabenki na taasisi za fedha kuongeza utoaji wa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo na makampuni madogo na ya kati ya kilimo. Hii ina maana kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imeipa TAB shilingi bilioni 324.8 na hivyo kuiwezesha benki hiyo kutoa mikopo ya moja kwa moja kwa wakulima, wafugaji na wavuvi yenye thamani ya shilingi bilioni 166.9 kwa riba nafuu. Kutokana na hatua hizi, mafanikio makubwa yamepatikana. Mathalani, uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka milioni 15,528,820 Mwaka 2015-16 hadi tani milioni 16 na 891 na 974 mwaka wa 2018-19. Mahitaji yetu ya chakula kwa mwaka ni chini ya tani milioni 14. Kwa upande wa mazao ya biashara, uzalishaji umeongezeka kutoka tani 796,502 hadi tani milioni 1,144,163.1. Kwenye uvuvi, sangara kwenye ziwa Victoria wameongezeka kutoka tani 417 na 936 mwaka 2016 hadi tani 816 na 964 mwaka 2020. Na urefu wa sangara umeongezeka kutoka wastani wa sentimita 16 hadi sentimita 25.2. Na hivyo samaki wetu kuanza kuhitajika kwa kiasi kikubwa katika soko la Ulaya. Na ninyi ni mashahidi waheshimiwa wabunge, ndege zimeanza kuja Mwanza na kubeba samaki wetu kwa ajili ya kupeleka nje. Na kwa kuzingatia hilo, mauzo ya samaki nje ya nchi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 379 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 692 mwaka 2019.